Bana, jina lake la kwenye uji anaitwa Nasibu Abdul Juma, lakini jina la kutafutia ugali anaitwa Diamond Platnumz. Ni miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kibongo bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Right oi, anaipeperusha vyema kabisa bendera yetu Tanzania kunako game ya muziki wa Bongo Flava, unajua zile. Yes bana, mimi sikuchoshe sana. Oh, unaitizama kwa mara ya kwanza kabisa hii hapa YouTube, alafu bado jua miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, muda ndio wapafanya kulibonyeza hilo neno, ndani inatokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza. Ukifanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambazo zinatokea Bongo Tanzania zinakuwa ni halali yako kwa uzuri kabisa. Vile vile ni kusababisha kwa ndugu jamaa na marafiki ambao unaishi na wao pia wawe ni miongoni tu kati ya watu ambao wanapata matukio mbalimbali ambao wanajitokeza Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. So ambia bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, bila kusahau kubonyeza alama kengele ambayo itatokea. Oi, karibu sana. Oh, mezani niko na story ambayo inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea Bongo Tanzania, anamzungumzia Nasibu Abdul ambaye tunamfahamu kwa jina la Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba alikuwa kimya sana kwa kipindi kirefu pasipo kuachia ngoma yoyote tokea ameachia album yake mwaka 2018, album ambayo ilikwenda kwa jina la A Boy from Tandale ambayo ilikuwa imebeba nyimbo 18. Right? Oi, Mondi Bin Laden, oi, mashabiki zake waka kama hawa wanaleta chokochoko, unajua zile, yes, wanahitaji kupata vitu vipya kutoka kwa Mondi Bin Laden. Yes, wiki kadhaa hivi ambazo zimepita, kama utakuwa kumbukumbu vizuri kabisa, Mondi Bin Laden alikuwa kule Oman kwa ajili ya Wasafi Festival, ambapo walienda kule kwa ajili ya kupromosha bonge moja la tu, yani bonge moja la show la kibabe sana, unajua zile. Yes, Wasafi Festival wote. Yes, so Mondi Bin Laden kupitia page yake ya Instagram aliwa bless wapenzi wa burudani na mashabiki zake, akamwambia kwamba atakapotua Bongo Tanzania atakuja kuachia hiti zaidi ya 10, unajua zile. Yes. Na watu wakawa wanasubiria sana kwa sababu wiki ambayo alitua ndo hii wiki ambayo tunaimaliza kwa siku ya leo. Yes, watu wakasubiria Jumatatu, Jumanne, Jumatano, wapi, na ikafikia mpaka hatua mashabiki wakaanza kuona kama mieyusho fulani hivi kwa kile kitu ambacho anakifanya Mondi Bin Laden kutokuachia ngoma. Kumbuka kwamba asimu wake aliachia ngoma ambayo ilikwenda kwa jina la Rockstar, ambapo aliimba Alikiba, Ommy Dimpoz pamoja na Chidi, unajua zile. Yes, moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yaani tuachane na ngoma ya Alikiba. So Mondi Bin Laden bana, kwa siku ya leo 22 hapa ya mwezi wa 4 2019 ametubless kupitia YouTube channel yake ngoma mpya kabisa. Moja kati ya ngoma ambayo naweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine, ngoma ambayo ilivuja siku za nyuma hivi, ngoma ambayo ameiachia Diamond video, unajua zile ngoma ambayo inakwenda kwa jina la The One I Love You, kwa maana ya kwamba yani mmoja tu nakupenda, unajua zile. Yes, ngoma ambayo kwa kipindi cha nyuma ilivuja audio ambayo humo ndani pia ilisikika sauti ya mtu mzima King DT, unajua zile. Yes, lakini pia tumekuja kushangaa kuona kwenye video ambayo ameiachia Mondi Bin Laden, hiyo sauti ama hizo voice za huyo mshikaji hazimo kabisa. Lakini pia hata ile ngoma mwanzo ilipovuja hiyo ngoma kwenye vituo vya radio haikuwahi kupewa airtime. Hata kwa upande wa Diamond Platnumz hakuwahi kuizungumzia kabisa hiyo ngoma, unajua zile. Yes. Yes, bana, hapo tumekuwa na maswali mengi sana. Why Diamond hakuwahi kuzungumzia hiyo ngoma pale ambapo ilivuja, unajua zile. Yes, lakini pia sisi tukasema wacha tusubirie tuone. So Mondi Bin Laden ametu bless leo bana kupitia YouTube channel yake baada ya kuachia video ya ngoma hiyo, unajua zile. Yes, ambayo inafahamika kwa jina The One I Love You, unajua zile. Yes, alafu tatizo sasa zile verse za mshikaji King DT hazimo kabisa, unajua zile. Yes, ni bonge moja la kichupa, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Tunafahamu Diamond ni msanii ambaye wanafanya vizuri pia katika upande wa vichupa vichupa kama hivi. Diamond of course hajawahi kudondosha watu, hajawahi kudondosha watu kabisa. Hata mashabiki zake najua wanalifahamu hilo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Basi ujio wa Diamond Platnumz kati ya zile nyimbo 10 ambazo alisema ataziachia hivi karibuni, hiyo ya kwanza. So tusubirie nyimbo ambazo zimebaki 9, huenda akaja akaachia kwenye vitu vingi vizuri zaidi ya hiki kitu ambacho amekiachia. Lakini swali ambalo linabaki kwenye vichwa vya watu ni kwamba why sasa King DT sasa hivi verse zake hazionekani kwa hii video ambayo Mondi Bin Laden ameiachia ya ngoma The One I Love You. Wakati ukiangalia way back hiyo ngoma pale ambapo ilivuja, verse za huyo mshikaji zilikuwemo. Kitu gani ambacho kilitokea? Na hii tunafahamu ni biashara.
Unajua zile. Yes, point ya msingi, hebu endelea kwa karibu kabisa na channel yako hii pendwa. Chochote kitu kizuri ambacho kitakuwa kina happen kwa hii video ambayo ameiachia Monde Bin Laden, sitakuwa na kusogezea tu, na hili pia ambalo limejitokeza huko way back, sisi tutalifuatilia alafu kufahamu kitu gani ambacho kilitokea mpaka ngoma hiyo ikavuja, alafu King DT ilikuwaje zile vesi zake zikaonekana kule, lakini leo kwenye hii video why hazijaonekana. Oya, endelea kuwa karibu kabisa na channel yako hii pendwa. Kama ndo ngoma bado hujaitizama, hebu nenda YouTube ukaicheki kwa mara ya kwanza kabisa, bonge moja la kituba, bonge moja la mkuaji. Oi, bwana, let me sign out next time. Bye bye.